Wake wa pekee ili tuweze kuokolewa. Kwa hivyo lazima tukae kama Mungu wetu. Si Biblia inawaita nyinyi kuwa miungu? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa shetani ni kama nani? Mtoto wa shetani anaitwa nani? Mtoto wa shetani anaitwa nani? Mtoto wa ng'ombe anaitwa nini? Na mtoto wa kondoo anaitwa nani? Na mtoto wa mtu anaitwa nani? Na mtoto wa Mungu anaitwa nani? Ama hataki kusema Mungu. Anaitwa Mungu. Anaitwa nani? Si tusomee katika Yohana. Katika maandiko. Ni Yohana 6. Yesu akawaambia nyinyi ndiyo miungu. Na aliwaita miungu wale waliokujiliwa na neno la Mungu.
Yohana 6 mstari wa
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia 40, I think 40. Kwa hivyo Mungu anatuangalia sisi, ametuumba tukua mfano wake. Sema amen. Kwa hivyo kuna kitu nataka kukuambia mtu wa Mungu. Kuna kitu nataka kukuambia mtu wa Mungu. Wewe wakati umemkubali Mungu, unafanana na Mungu. Unakaa kama vile Mungu wako anakaa. Mtoto wa shetani ni shetani. Mtu aliye na pepo ni wa shetani, kwa maana shetani ni pepo na mapepo, amejaa mapepo. Okay, akuona mtu ana ndo wa nambi ana nkomo. Bwana Yesu asifiwe. Ka okay, akuona mtu mwe uwe nkome. Okay, akuona mtu mwe yani okay, akuona mtu mwe uwe nkome. Okay, akuona mtu mwe anaye ana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee.
Yohana 10 mstari wa 34 inasema, Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Nyinyi ni miungu. Aliwaita Mungu miungu gani? Hapo chini.
Okay, hapo chini ikawa aliwaita miungu wale walioajiriwa na neno la Mungu.
Aliwaita miungu wale waliopokea neno la Mungu. Akawaita nani? Miungu. Akasema hata nyinyi ni miungu, kwa maana baba yenu ni Mungu na nyinyi ni nini?
Ni miungu.
Ni miungu, kwa maana tuko wengi. Angekuwa mmoja angeitwa nani? Angekuwa, wacha tuseme ukweli. Angekuwa mmoja angeitwa nani?
Mungu.
Hatuwezi kusema nyinyi nyote ni Mungu. Ni miungu. Na akiwa mmoja
Hapo chini nasema, na andiko haliwezi kutanguka.
Na neno hiyo andiko haliwezi kutanguka, yani huwezi kuondoa hiyo neno kwa kuwa nyinyi ni nini? Ni miungu, kwa maana baba yenu ni nani? Ni Mungu. Na nyinyi ni nini? Ni miungu, kwa sababu tuko wengi. Angekuwa mmoja angeitwa Mungu. Si Mungu aliita Musa Mungu? Si Mungu aliambia Musa nenda uingie huko nimekutuma kuwa nani? Mungu kwa wana wa Israeli. Na kule Misri uweze kuwa Mungu. Kwa hivyo wakati tunapokea Mungu na wakati tunatembea kama vile Mungu anakaa, sisi tunakuwa Mungu kama vile baba yetu alivyo. Kwa maana kwa nini tunakuwa Mungu? Na tunakuwa Mungu aje? Na wewe ni binadamu.
Kuna kitu nataka kutafsiri hapa uelewe. Mwanadamu vile alivyo, mwanadamu ni mara mbili. Mwanadamu ni mara ngapi? Mwanadamu ni mara ngapi? Mwanadamu ni mara mbili. Na katika hiyo mara mbili amezaliwa. Amezaliwa mara mbili. Kuna wakati ulizaliwa na mama yako na kuna wakati ulizaliwa na Mungu. Kwa maana hakuna baba bila kuzaa. Hakuna baba bila kufanya nini? Na baba Mungu alituzaaje? Mungu aliweza kutuzaaje? Aya, tunajua tumezaliwa na mama na baba. Lakini hata baba wa mbinguni tumezaliwa katika yeye. Kwa maana Biblia inasema tumezaliwa tangu mwanzo. Mungu alituzaa kwa mapenzi yake wale walio wake. Kuna watu wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu na kuna wengine naye hawakuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa maana walizaliwa wakawekewa roho ingine ambaye si ya Mungu. Hapo unakuwa mtu wa shetani. Kile kilio vile umezaliwa wewe ndivyo utakaa. Biblia inasema ya kwamba mtu alienda kwa shamba akapanda mbegu nzuri. Adui akakuja usiku akapanda mbegu mbaya. Wakati ilimea ikaonekana katikati ya ngano magugu yako. Na kile kinamaanisha katika kumtumikia Mungu ni ile mbegu iko ndani ya mtu. Na ndio unaona mtu akiibiwa nyota yake inakuja inatolewa roho yako ya baraka, unawekewa roho ingine ambaye si ya kufanikiwa. Ukiwekewa ile roho ya si ya kufanikiwa, wewe unatembea ukuwa wewe unajidai ni wewe, lakini kuna mtu mwingine ako ndani. Kuna siku moja nakumbuka na niliombea Pastor Njoroge hapa. Ni wangapi walikuwa kanisani siku hiyo? Wakati niliombea Pastor Njoroge hapa, akaniambia, Pastor, wakati uliniombea nikaenda pale kwa kazi, kwa watu tulikuwa naye jana, wananiuliza ulikuwa wapi? Nikaona kama wananienjoy. Njoroge, niliongea hivyo ama ni mimi naongea?
Ni kweli.
Anaenda anakuta mtu walikuwa naye jana, akamwambia, ai, siyakuona siku nyingi, ulikuwa wapi? Yaani anaona kama hii mtu anamwenjoy kwa maana walikuwa jana na sasa, hai, uniulize niko wapi na tulikuwa na wewe. Hiyo mtu anaona kama anamwenjoy. Kwa hivyo unaweza kutolewa ndani na mtu mwingine awekwa ndani, watu wakiona ni wewe unajidai ni wewe, lakini kuna mtu mwingine anaonekana. Kwa sababu kwa roho watu, wacha nikwambie kitu moja. Unaweza kwenda kukaa kwa duka yako kufanya biashara. Wakati unaangalia mtu hivi akiwa anapita, hata alikuwa hataki kununua kitu, kukuangalia anaamua kununua. Anavutiwa na wewe. Na wakati mtu unasikia mimi nilikuwa nauza vizuri sana, lakini kwa saa hii mambo ni ngumu. Ile roho inakuja inatolewa, ile ilikuwa ya baraka inawekwa ingine. Sasa watu wakikuangalia hata hakuna mtu anataka kununua. Unakuta mtu alikuwa wako lakini anaangalia mahali pale anaenda hapo. Na ni lazima ujichunguze. Unaweza kuwa unalalamika kila wakati, lakini wakati unalalamika wewe haujijui ya kwamba ni wewe uko ama ni mwingine aliwekwa. Biblia inasema chunga sana ulicho nacho kisiye mtu mwingine akafanya nini? Ni haya alikuwa anachukua na ni haya Njoro anakuja, kwa maana kuna kazi anafanya mahali pale, ili huyu mtu kama kuna mtu wanashindana naye mahali pale asiweze kunishinda, wacha nitoe kile alicho nacho aweke mwingine. Hakuna baraka.
Ukimwangalia hata hataki kununua. Kwa hivyo tunalinda sana kile kilicho ndani yetu. Kwa hivyo kunaweza kukaa unakaa unaishi maisha, yale maisha unayaishi si yako. Maisha yale unayaishi si yako. Maisha unayoyaishi ni ya mtu mwingine. Amen. Ni mtu mwingine, ni roho uliwekewa spirit fulani ikakuja ikakutawala. Ilitawala, mtu akikuja kuuliza Njoro, Njoro haonekani, spirit ndio inaongea haraka sana, inajitokesha. Ndio inaleta sura yake. Inaleta sura ambayo si yako. Ndio unasikianga mtu akiuliza, ni yule anakaa kama Njoro, ninaona kama anafanana na yeye. Umewahi kuona mtu hivi na uone mtu akiwa mbali, ako pale, lakini unauliza, nani yule anakaa kama Mama Glory? Ah, si yeye. Mtu anaenda. Lakini akikuja baadaye, nilikuona lakini nikaona kama si wewe. Kwa nini nakaa hivyo? Ni kwa sababu kuna kitu umebadilishiwa, na ikibadilishiwa inaenda na baraka zako. Kile mtu alikuwa akuletee kinapelekewa mtu mwingine. Mahali ulikuwa uletewe, mtu unaona ananunua kwa jirani, kwa maana Mama Glory hayuko na yeye hako hapo. Mnaelewa lakini kitu naongea? Kuna kitu unaelewa ama wewe unaona hii kitu naongea ni kama haujawahi kuona mtu anaweza kuja kwako na akuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa hapa watu wawili. Mahali Mama Glory unauza kazi, unaweza kuachia mtu mwingine unauza, mtu mwingine akikaa hapo hakuna kitu anauza hapo. Na unaweza kukaa na watu wawili kwa ile kazi yako. Kuna mmoja anauza zaidi ya mwingine. Kwa nini? Na kazi ni moja. Lakini kuna mmoja anakona kibali, ule mwingine hana, amekaa hapo tu. Kibali hana, ya kufanikiwa hana. Watu wakikuja, nilikuwa nataka mtu fulani, anaona huyu hapana, roho inakataa. Huyo mtu hana kibali ya kufanikiwa. Anaweza kusema, anakuambia ukweli, mimi chai yako mimi nauza vile nafaa kuuza, hakuna hata shilingi moja nimekula. Lakini jambo moja usipotambua huyo mtu hana kibali, wewe mwenyewe utaharibu kazi yako mwenyewe. Lazima uangalie, kwa maana mtu akiwa na kibali akikuja hapo tu kunabadilika. Kumbuka habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa mfungwa, alipoenda kwa Potifa, kwa maana alikuwa na neema. Alipoenda kwa Potifa, Potifa akaanza kubarikiwa, na huyo mtu alipomshahara ni chakula tu peke yake anakula. Kwa hivyo kuna kitu kinaweza kuondolewa ndani yetu tukose kufanikiwa. Lazima tuweze kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna mtu anaweza kuweka kazi na ufilisike? Niyo mtu amekaa hapo tu na ufilisike. Kazi zako sianze kuisha. Na kuna mtu anaweza kuweka kazi uanze kufanikiwa. Na hata katika area, kuna area unaweza kukaa na ufilisike. Area hiyo si ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaweza kuenda kuweka kazi yako na kazi ile ishe. Na mtu unaweza kuona, tuseme nduka siku hapa, nduka moja siku hapa na zingine siku pale. Ukichukua nduka pale utafanikiwa. Ukichukua hapa hiyo kazi utafunga. Na si mahali mbali, si mbali. Kuna wakati tulikuwa tunakaa Eastleigh, 10th Street ilikuwa na kazi, 4th Street ilikuwa na kazi na 8th Street. Nenda uweke kazi 9 utaisha. Nenda uweke kazi 11 utaisha. Kabayana ni kama mtu anajua kitu kile kama Karingori pale kake thelana kumenya. 8 ilikuwa na kazi, 9 hakuna kazi. Unaona? Saa hii hata saa hii nasikia hata 9 saa hii mpaka saa hii hakuna.
11 ilikuanga haina kazi. Ukiweka kazi yako 11 itaisha. Na hapo hakuna biashara. Ukivuka 10, haya 11 hakuna kazi. 12 kuna biashara kama kitu kingine, 10 kuna biashara kama kitu kingine, lakini 11 hakuna kazi. Wale wanajua hiyo mambo naongea, wanajua hiyo kitu naongea. Wale watu wamekaa kaa. Kuna hili unaweza kwenda kukaa ufilisike, na kuna watu unaweza kukaa na wao ufilisike. Mtu akikuja anakuja na roho ya umaskini. Hakuna kufanikiwa. Hakuna kufanikiwa. Ukijaribu kufanya kitu unakuta hakuna. Ni ile roho iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wanajidai sana ukiwa umeokoka, uone kama kuokoka, kama haujatetea nyota yako, kuokoka si kitu. Wokovu ni kwa sababu ya mbinguni. Kufanikiwa ni story nyingine. Kuna mtu anajaribu, mimi nimeokoka. Sawa, umeokoka sasa nini? Kuokoka tunaokolewa bure. Hakuna gharama. Ni kusema Bwana Yesu. Unasikia pastor anakuambia rudia hii ombi nyuma yangu. Unarudia ombi na umeokoka na unaenda mbinguni. Mambo ya kufanikiwa ni story nyingine. Ya kufanikiwa ni story nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na usiangalie mtu kwa sababu ameokoka. Unasema watu wengine wakiwa wameokoka, mtu anajiona sasa mimi nikiwa nimeokoka mimi niko mbele. Kuokoka umepewa free. Na kuna watu wengine wanataka kila kitu ukipata upewa kama wokovu. Kila kitu ukitaka upewa kama nini? Kwa maana walipewa wokovu, hata utajiri bu inafaa kupata. Utaongoja hapo uchoke. Kuna kila kitu kina mambo yake. Kwa maana Yesu alisema pale msalabani yamekwisha. Sasa tutakula free, hakuna mateso. Alikwambia mtakaa hivyo. Paulo anasema nini? Fanyeni kazi kwa bidii, msiye mkaibisha Mungu kule nje. Na mtu anayechagua kazi ile anafaa kufanya na ile hafai kufanya, huyo si mtu wa kufanikiwa. Mtu anasikia, siwezi fanya kazi fulani. Na wakati huo mtu hana kitu. Wewe mtu hana kitu na anasema kazi fulani siwezi fanya. Kaa hapo sasa, nao ukikuliwa na njaa haitajua ulichagua kazi. Njaa ijuangi kama umechagua kazi, itakukula. Mimi nafurahia kuona mtu yule ambaye ajale kazi. Kuna kijana tulikuja naye kutoka pale mlimani. Akakuja akaniambia, Pastor, nafurahi kwa maana nimepata kazi. Kazi gani? Ya mjengo. Na alikuwa anafurahi sana. Hiyo kijana nampenda sana. Hata hayuko kanisani leo. Na ananiambia kutoka hapo mimi najua nitafanikiwa. Mtu kama huyo ndio mtu unataka. Si mtu wa kukuja hapa kila siku anakuandikia shida zake. Na nakwambia Nairobi hakuna kazi. Nairobi hakuna kazi. Usiende usako basi mahali iko na kazi. Ulikuja kufanya nini Nairobi? Kama ukiona Nairobi haina kazi, ulikosea njia. Ulikosea mahali ulikuwa unaenda. Sasa nenda sasa utafute mahali ulikuwa unaenda uende. Usikae hapa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea mambo ya baba. Mtu akuwa na baba amezaliwa katika mbinguni. Na Biblia inatuambia hivi, chochote utakachokifanya kitafanya nini? Kitafanikiwa. Chochote. Ukiona ukifanya kila kitu haifanikiwe, wewe ukikaa hapa kila siku ni malalamiko, kila siku hata mtu akikupatia kazi anakuja kulalamika na wewe hapo kila siku, wewe jichunguze bwana. Ndio nakwambia mtu unaweza kuwa na watu wawili hapa Mama Glory, mmoja anauza chai na anaenda vizuri, mwingine hakuna. Mtu huyu asipojua shida yake atakaa hapo na akiongojea afanikiwe na hakuna kufanikiwa. Na Mungu ametuambia kitu moja, ukifanya lolote litafanya nini? Na Mungu anarudia tena, nitabariki kazi.
Ya mikono yenu. Mtu abarikiwe kwa sababu amekaa. Unaenda wapi? Sema. Unaweza kusema nini? Hata kama wewe nakwambia. Wakati nilikuwa kanisa hapa niliongea nikaona kama wewe na. Si ndio hiyo neno limekuja ili usikie. Kwani umesikia aje?
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani pastor, kuna pastor wanaonyesha mambo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wakati tulikuwa kanisani ya Mabati, ingekuwa sio pastor, sasa ningekuwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Aliniokoa lakini hukujua aliniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu alihubiri akahubiri, hiyo kitu nilikuwa nimesha panga nikamalizana naye pastor anahubiri akahubiri akasema usipofanya hivi wewe ni wa shetani sijui nini. Na sio sasa pastor ananiasema nini ujue. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea anakuja anasimama karibu na mimi hivi nikaona anataka kunishika mkono natoka. Bwana Yesu asifiwe. Na pastor anakaa huko Isili na mimi nakaa kwa West huko nafanya kazi huko. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea hivi naona kama mimi ananikujia ndio nikatoka nje nikashindwa pastor kwani amenionea leo ama. Bwana Yesu asifiwe. Akahubiri hiyo wiki na hata hiyo wiki nyingine nakuja akahubiri vile vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilitoa machozi nikasema tu kama pastor umeamua hivyo na mimi nimeamua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor uliniokoa sana lakini hujaijua. Bwana Yesu asifiwe. Tena hii kitu pastor ambaye anaongelelea saa hii ni kitu ambacho kiko ile situation niko saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Niko na duka hapo Biafra, lakini ile maneno wakati nilipoingia mahali hapo, hiyo duka nilibeba nikabeba watu wa street wote. Bwana Yesu asifiwe. Nikabeba watu wa mahoteli, watu wa mambusri, maunga, kila kitu ikakuwa ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ile shida pastor iko hapo kulibadilika. Venye kulikuwa sio venye kuko saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui nini kiliingilia mahali hapo, nilikuwa napeana hii pesa ya CDF, nilikuwa na M-Pesa lakini sasa imekuama kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sijui nini iko mahali hapo, sijui kama unajua hapo pastor niko kuna mganga ako hapo. Na hiyo mganga anatambulika mpaka makaratasi yake kwa ma street huko. Sasa hiyo pesa nilikuwa napeana kwa CDF siku moja, kuna jamaa aliniletea ufa yake akaniambia nimpe pesa 2500. Sasa huyo mganga alikuwa ameenda huko kwa huko Uganda. Sasa venye aliporudi, alirudi huyo jamaa akashindwa kulipa. Huyo mganga akaenda akaambia mganga kuna ufa yangu iko hapa, ulipe hiyo pesa nichukue. Huyo jamaa vile nilifungua mlango hivi nikampata kwa nyuma yangu ameshaingia pia yeye ndani. Alipoingia akapata ile ufa akanipatia hiyo pesa akaenda na hiyo ufa yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena siku nyingine kuna mwingine redio ikiwa hapo, jamaa vile nilitoka Isili kununua vitu huko alikuwa amekaa hapa kwa mlango. Kukaa hapo nikakuja akamuuliza unafanya nini hapa? Akaniambia nilikuwa nasikia patanisho. Akaamka wakati nilipoingia ndani akavuka hiyo side nyingine sasa nyingine na sasa. Akakaa kuangalia hivi nikaona amesaenda mara hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pastor nataka uniombee, mimi niko na mambo mengi. Mimi nakuwa na season. Yaani imekuwa ni kama mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu kuna season ya kunona, kuna season ya kukonda, kuna season ya kupata pesa, kuna season ya kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imekuwa ni mazoea sasa kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wewe kabla hii yote, wewe wakati tulikuwa na wewe hapa ulikuwa unaenda vizuri. Na wakati ulienda mambo yaliharibika.
Mambo ilienda nakwambia pastor.
Na kuna siku moja uliniambia, mimi nilisema watu hapa, nakumbuka vizuri. Nilikuwa niliambia watu hapa simameni na kanisa vizuri, na ulikuwa umesimama na uliamua kusimama na kanisa. Na siku nyingine tulikuwa hapa na wao Alhamisi ukaniambia wewe ulitoka hapa ukaenda ukaoa bila kuambia hata pastor. Si uliniambia hivyo? Na ukaniambia ulienda ukaoa tu ukafuuza mambo ya pastor ukaenda ukaoa. Ukaniambia ikifika Sunday, ikifika Saturday, bibi yangu tulikuwa tunaanza vita Saturday. Ikifika Sunday hiyo habari ya kuona kanisa imemalizika.
Mpaka
Na akaniambia hakuna sikukuu alikula kwa amani. Alikuwa sikukuu ikifika ako na nguo mpya, lakini bibi yake anakuwa anararuanga zote, hakuna kwenda sikukuu. Ni kweli?
pastor mpaka nikasema kama niliogopa na kaanga hivi acha ikae kabisa.
Ukasema wacha wokovu ikae.
Sitawahi tena.
Mbona huku tina wakati nilikuwa nakwambia we ti? Umeona wengine, si umeona wengine wale mlikuwa na wao?
Unajua pastor, niliogopa kukuambia. Sababu nakumbuka tukiwa niliogopa kukuambia sababu wakati tulikuwa huko seminar, wanajuzi wote. Kuna kitu ulituambia ukatuambia ukienda ukifanya mambo yako ikikuharibikia usikuje kuniambia. Sasa Kwa hivyo nilikaa miaka 2 bila kwenda kanisani, bila chochote. Mpaka Mungu naye ni mwaminifu, nikaenda kwa mapasta, nikaenda kafikiria kwenda kwa mganga.
Ukaenda kwa mapasta wengine ukafikiri mimi ni mwazimu.
Niliogopa kukuambia pastor sababu
Sasa uliona mimi ni wazimu, ukaona mimi ile kazi nafanya ni wazimu, wacha uende kwa mapasta wengine wakusaidie.
na nikienda nikiwaambia, akaniambia kama umeshapata mtoto na yeye amuwezi. Nikaona hiyo pastor anisaidie huju. Sasa nikapanga kwenda kwa waganga kama nifanye ndio tu aondoke tu mbele ya macho yangu. Lakini naye Mungu ni mwaminifu, alitenda yake.
Ulienda kwa mganga?
Sio kwenda kwa mganga, lakini ni maombi tu niliomba sana.
Sasa hiyo uko huru.
Sasa niko huru. Unajua pastor,
Watu wakikataa Mungu wakae namna hiyo. Kuna wengine hata sasa hivi mtu anakuja hapa anaona kama mimi niko na wazimu hapa. Kuna wengine wamenifanya kuwa na mkuu wa mwana wazimu hapa. Ongojeni mtajua Mungu anafanya kazi. Si ndio? Unajua aliniambia ile usundo yani umemfanya baada ya miaka 4 arudi kwa hii kanisa ni usundo wa Lucy Wilson.
niko na ushuhuda wa Lucy lakini hawezi kumbuka na hawezi jua.
Nani?
Niko na ushuhuda wa Lucy, niko na ushuhuda wa Karo, niko na ushuhuda wa wanajuzi wote, bibi yenye mwaka wote niko na ushuhuda wao. Kwa hivyo ndio sababu
Kile umeona Mungu ametenda na watu mbona hawaonangi, ndio Mungu nafaa awalete tena wakiwa namna hiyo ili wasikie Mungu anafanya kazi. Yaani nyinyi Lucio, wewe umekaa kwa kiti hapa lakini unajua na saa nyingine hata unakujaga na stress hapa unaniambia vile mabasa, lakini kuna watu wamesimama kwa ajili yako.
niko na ushuhuda wako hata naambianga watu.
Kuna watu wamesimama kwa ajili yako. Kuna watu wakiangalia wanaona Mungu wa Lucy. Ule Mungu, yaani mtu akiomba naomba na ule Mungu wa Lucy. Wewe unajiita mimi shida nimekula pasta, ile shida nimekula pasta. Lakini Mungu, kuna watu wanaomba Mungu wako Lucy. Wanasema huyo Mungu wa Lucy anisaidie. Mungu bila anafanya kazi yake si kama wanadamu. Unaweza kuwa unajidharau. Kuna watu wanaona kama hawafanikiwi, kuna watu wanaona kama lakini Mungu anakuangalia akiona una neema kubwa. Mungu, watu wanakuangalia wanaona neema ulio nayo ni kubwa. Mungu afanyiki kazi yake kama wanadamu wapendwa. Mungu ni tofauti. Yaani hawa watu hawana ushuhuda wao, hawaonangi Mungu anafanya kazi. Lakini kuna mtu anaenda anakaa miaka hiyo yote anaona. Na unasikia amekuja hapa akisema saa hii niko huru. Ile shida nimepata hiyo miaka 4. Kwani hiyo bibi alikuwaje brother?
Mpaka pastor niliuliza,
Hebu tuambie ukweli.
mpaka pastor nikauliza venye wanawanga ndivyo wanaishi hivyo ama ni mimi ndio nimelaaniwa?
Yaani unauliza kama wale wanaombaga wanaishi hivyo.
Yaani wenye wameoa
Oh, wenye wameoa wanaishi hivyo ama ni wewe peke yako?
Sababu pastor sio yeye tena na mwenye alituma na wao, kuna watu wawili wako hapa na kuna wengine.
Kuna watu wawili.
Wale walituma hivyo sababu walifanya hivyo. Kuna mahali tulikuwa tunatoka kule kikundi ilikuwa inaitwa Revelation. Ilikuwa saa 5 usiku ndio tulikuwa tunamalizia. Sasa akaingia hapo akaniambia, wewe Mato, kaa hapo, wacha tumpige bibi zetu mpaka wakapige. Sasa hiyo ndio iliniuma sana, ikasema pia mimi hata kama ndivyo ananiambia hivyo, hata pia mimi nioe.
Ate wakakwambia nini?
Waliniambia we, walikuwa watatu, tulikuwa wanne sasa. Tulikuwa tumefikisha mama karani huko mahali alikuwa anakaa mlango. Sasa akasema wewe Mato, kaa kando hapo, usikae karibu na wazee pale Josta. Wacha tubaie mabibi zetu mboga za kienyeji wana akatupigie.
Yaani wakakutenga, wakakutia ili yani murale. Sasa shetani akatumia watu ili wakuingize kwa mtego, na ndivyo wengine wataingizwa kwa mtego hapa kwa sababu ya kusikiza mambo ya watu wengine bila kusikiza Mungu. Yule umesikia watu wakiongea ati wewe sisi naenda kupigiwa chakula, ama wengine wanaenda, wengine wanasema naenda kupigia mzee, na wao kaenda kutafuta mzee wa kupigia. Wewe mtafuta kile utakutana nacho, utakuja hapa baada ya miaka kadhaa ukiongea. Tuna mnajua kuna wengine wanaenda kutafuta mzee ili apigie chakula, hata kama vile amesikia huyo anapigiwa chakula naye akampigie. Nakuambia wacha hii madhabahu. Niliwaambia hakuna shortcut hapa. Na kama nikuona muende nyinyi nyote, lakini madhabahu ikiwa imesimama, lakini watu watakuja kujua kuna Mungu mahali hapa. Kuna wengine hata Kwa machozi. Angalieni mtaona. Kwa maana si mimi wamekataa. Hakuna siku nimewahi kusimama katika hii madhabahu niongee mambo yangu, niongee mambo ya Bwana Yesu. Na kama ukweli wa Mungu, mimi ile neno naongeanga ni la Mungu, huyo Mungu atachuka ajitetee. Ukweli. Mimi sitaogopa. Mungu aliambia Ezekieli, usiogope nyunzo zao. Hata kama ni wakali usiwaogope. Na najua Mungu akaambia Ezekieli, najua unakaa katikati ya nini? Ya miba na misongoma na nge. Ate kangoloba. Onto bange bethetia watu, yani pastor ni kila kitu. Pastor amefanya hii, amefanya lile, amefanya hii, amefanya ile. Si ya kwamba anashuhudia pastor ako na dhambi, ni bila pastor anakandamisha watu ati wasitende dhambi. Kwa hivyo wanataka watende dhambi, si ndio? Na mimi sitakubali hiyo. Biblia inaniambia piga kelele. Kama ni Mungu natumikia, na mimi narudia mara mingi hapa, kama ni Mungu kweli natumikia na nahubiri neno la Mungu, huyo Mungu atatukuzwa na watu wote. Atajidhihirisha mwenyewe, na sitawahi kujitetea kwa watu. Sitawahi kujitetea. Sitawahi kujitetea na sitapiga magoti kwa watu. Najua kuna mahali wanapiga magoti wakitafuta washirika, lakini sipigi magoti mimi. Hakuna wakati nitapiga magoti kama nimetumwa na Mungu. Na kama Mungu hakunituma, Mungu nirudishe kwa kazi yangu nikafanye. Naweza kufanikiwa hata katika kazi, si lazima niwe pastor ili nifanikiwe. Mungu ameniita, ukweli wa Mungu usimame. Na hiyo nitasimama liwe liwalo. Sitarudi na sitabadilisha. Sitabadilisha. Huyu anakuja akishuhudia Mungu, lakini siku ile alikuwa anatoka, alikuwa hata hiyo pastor simwambii. Na hata kuna wengine hawezi kuniambia kitu hapa kwa sababu ya mali.
Kuogopa.
Kwa nini ulikuwa unaniogopa?
Sababu ni kitu ambacho ulikuwa umetukataza. Ni kitu ambacho ulikuwa umetukataza ukatuambia usifanye.
Nilikuwa namwambia wasifanye.
Ukiwa pale semi huko.
Wakati nilipeleka youth kule. Ni wangapi wana youth wako hapa na wale tulienda naye semina City Park? Inua mkono kama ulikuwa hapo. Wale tulienda naye City Park, wana youth. Watu wa Liberation wengi ni wa Liberation hapo. Wale tulienda semina wakiwa youth. Wakati huo walikuwa youth, inua mkono. Na wakauliza maswali mengi sana, siku hiyo niliulizwa maswali mengi. Na siku hiyo nikawaambia semina kama hii semina ilikuwa na youth nimesimamisha. Ni wangapi walikuwa hapo siku hiyo? Inua mkono kama ulikuwa na wewe. Naona kuna watu wengi. Na wengi hapa wameoa, wengi wameoa. Wengi wameoa, kina Mwetu wameoa, kuna familia. Kina Makena, kina Njambi na kina Mwendwa. Ni watu wako na familia na wamekaa kwa kanisa tangu siku hiyo. Lakini wao hapa wasema hii pastor anatukandamisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema nini? Sisi wanaume tuko katika shinda. Tusomee kitabu cha Mhubiri 7:26. Nafikiri ni Mhubiri
Yes, inasema hivi 21
26.
26 inasema, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti,
Nimeona lililo na uchungu kupita mauti,
yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi.
ambaye mwanamke moyo wake ni mtego.
Na tanzi.
Na tansi,
Na mikono yake ni kama vifungo.
Na mikono hiyo mwanamke ni vile huyo brother anasema. Ni kama nini? Ni nchera.
Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka,
Yule ampendezaye Mungu ataponyoka huyo mwanamke.
bali mwenye dhambi atanaswa na yeye.
Bali mwenye dhambi atakutana nani?
Na huyo mwanamke
Hiyo ndivyo brother anaongea hapa, anasema, anatuambia sasa niko huru. Kumbe ile kitu tunaona sisi ikiwa rahisi kwetu hivi ni ngumu hivi. Yeah. Ile mambo tunaona kwetu ni rahisi, haina shida sana, kumbe ni mbaya hivi namna hii.
Kwa hivyo pastor, mimi hata Mungu mwenyewe ni masaindi. Wakati nilikuwa hapa nilikuwa nafanya kazi ya Mungu kwa roho kabisa kabisa na 100%.
Kwa kujitolea.
Kabisa yani tangu tukapiga kanisa ya Mabati huku mpaka huku Faigio huku sijawahi kufanya kitu mbaya ama kufanya
Uyawe kufanya dhambi kama hizo.
sijawahi. Hiyo ndio yangu siku yangu ikiwa la kwa
Ukasikia watu wakiongea na wao wakachukua hatua kufanya hivyo.
au na.
Wakataka kuchukua hatua ya maombi wakafanya nini? Na ndivyo watu wengi hapa kwa hii kanisa wamepelekwa. Angalieni muone kile Mungu atafanya. Wamepelekwa si ya kwamba ni Mungu anaongelesha, ni wanadamu wanaongelea. Mtu unatoka kwa kanisa umesema nimeenda. Enda. Tutajua kama shida ni ya nani.
Kwa hivyo pastor, mimi si kutoka kanisani ati sababu nilikuwa nimekosama nimefanyika kitu chochote. Ni ile maisha alikuwa ameniweka. Hata nilikuwa nakutana na watu wa kanisa na watoroka na waepa, nikikutana na wana waepa.
Kwa nini ulikuwa unawakimbia?
Yani sitaki hawakuwa wamenipiga.
Bwana alikuwa anakupiga. Na kuuliza alikuwa anakupiga
Nani?
huyo mwanamke.
Hawakuwa wamenipiga lakini ni moto sijui huyu.
Tuambie ukweli mzee, tuambie ukweli, kwa maana kuna watu wengine wanasaidia hapa. Kuna watu wengine wanasaidia hapa, usione kama wewe peke yako. Umetumwa na Mungu kuja kuhubiria watu wengine hapa kwa hii madhabahu. Wewe ni mhubiri, uwahubirie watu wengine hapa wanafanya kichwa ngumu hapa. Wahubirie ukweli.
Kwa hivyo pastor, kwa hivyo mimi hapo mbeleni ilikuwa yani kenye ingenitoa kwa usingizi ni Biblia. Nilikuwa nalala simu tu nikisoma Biblia mpaka asubuhi. Lakini pastor, wakati tulipopatana na huyo alikuwa anakaa anafanya kazi Buruburu. Lakini mimi nilikuwa nimesimama na ukweli na Mungu akiwa masaini, yani kitu pastor, hata tukiwa pale kwa maombi huko Katoloni, ni kitu ambacho nilikuwa naombea sana kwa maisha yangu. Yani nikasema sitaki mambo na kuwa mara ya pili ama kuwa na mtoto yote nje. Ni
Hutaki kuwa mara pili na hutaki mtoto nje.
kuwa na mtoto nje ni kitu nilikuwa nimeomba sana kwa maombi yangu maisha yangu. Alafu sasa yeye mali shida iliingilia pastor, hata alipiga ikiwa wrong number, sikuwa najuana na yeye. Ilikuwa ni wrong number.
mpaka ikakuwa right number.
Yaani hiyo ilikuwa wrong number.
Alipiga ikiwa wrong number, akaniuliza tu ndio naitwa Martin. Nikamwambia eh. Nikamuuliza unanijua? Nikamwambia sikujui mimi. Umeshainiona? Nitakujua, nitakuona sikujui.
Yaani alikuja.
Yeye ndiye alikuwa ananiulizia hivyo.
Yeye alikuja akakuuliza hivyo.
Ananijua. Alinipigia simu ananijua lakini mimi simjui. Sasa mpaka kwa simu yangu nikasave jina sijui sababu simjui.
Leta habari mzee.
Sasa unajua sasa tukakaa kama mwezi mmoja hivi, akanipigia tena. Akaniambia ati sasa yeye ako hapo Buruburu ndio anafanyia kazi hapo. Sasa wakati aliponiambia anafanyia kazi hapo, unajua wala nakumbuka vizuri sana, ilikuwa sio kama ni spirit ilikuwa inanisumbua, ilikuwa nikitoka toka nilikuwa nakaanga hapa tu, nikitoka toka ananipigia natoka natoka.
Uko kanisani? Alikuwa anakupigia uko kanisani?
Sasa sijui kama kuna mtu alinizuia hapa akaniambia wewe kaa kanisani usitoke.
Usitoke.
Na hiyo siku sasa ndio alikuwa ameniambia niende town tukutane na yeye town.
Nilikuwa nimemtumia fare kutoka Buruburu mpaka town.
Sikizeni sasa. Sikizeni sasa, nyinyi mnakaa kanisani mnafikiri hapa. Yaani nakwambia kuna wasichana hapa, kuna wanaume hapa wanatafutwa na wao unafuata mtu. Na ni msichana anakutafuta kabla utafuta unatafuta. Kwa maana shetani anajua kitu moja. Anajua kile umeomba. Anajua kile umefanya nini? Naye anatuma mtu wake, anakuja anakaa kama malaika.
Sasa pastor tukakaa nikakaa nikakaa tuliendelea kuongea na yeye. Tukaongea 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 tukaelewana. Nikamwambia unajua sasa ukiwa mbali huko na mimi nikiwa huku sitajua tabia zako.
Kuja hapa tujue tabia.
Nilimtolea katika kitabu cha wakati tumekaa naye
Wewe unasoma mpaka maandiko. Na ni agent ametumwa unakuja kumsomea maandiko.
Sasa nikamwambia sasa nitatoa pesa yangu shilingi 15,000 ama 20 nikuwekee kazi yenye kazi ile unafanya huko, nikuwekee kazi yako huko.
Ukatoa pesa. Na ukamwambia kuja hapa nijue tabia kwanza.
Nikamwekea kazi hapa. Sasa tukaendelea tukaendelea sasa
Alikuja kwanza ujue tabia ama ulianza kumwekea kazi?
alikuwa kuna kitabu nilimsomea katika kitabu cha Warumi 7 mstari unafikia watu pili ama watatu. Bali inasema ya kwamba
Hebu tusomee ile mzee alisoma na kanacho na maandiko yake.
Yes,
Alisoma na kanacho na maandiko yake.
Warumi 3,
Warumi 7.
Warumi 7,
Hebu angalia kama mstari wa pili hapo.
Hiyo maandiko ndiyo alisoma na kanacho naye. Unajua kwa shetani humtishi na
Warumi 7
Hebu angalia 3 kama 2.
maandiko. Wacha nikwambie kitu moja. Shetani haumtishi na nini? Unamtisha na nani? Na nini? Na imani. Unatisha shetani na nini? Si maandiko. Maandiko anayejua hata alisomea Yesu.
Nasemaje?
Tusomee.
inasema hivi. Warumi 7:2 inasema, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai.
Sasa hiyo nilimsomea. Nikamuuliza.
Sasa iliendelea mzee ukafungwa ukiwa wewe. Yaani anaita mtu na anamsomea akasema wewe unafaa kuja nikufunge. Mtu akakuja afungwe, badala afungwe akafunga mtu.
Sasa nilimsomea, nikamwambia mwanamke akishaolewa ameshaingia kwa sheria. Wewe uko tayari?
Uko tayari?
Au kujibu akanyamaza. Binyali nyamaza sasa unajua nikamwekea kazi ya 15,000.
Yaani alinyamaza kwa hiyo. Kwa maana hayuko tayari. Hayuko tayari, akanyamaza hakuna kuongea hapo, akajua mimi hapa nikiongea nitajifunga. Kwa maana watoto wa gizani wako na akili kuliko watoto wa nuru. Yeye ako na akili, akajua akikubali hiyo tayari nimefunga. Akakataa. Mwenye kufunga mtu naye akanyamazia, story kaisha hivyo. Akajua kwa sababu amenyamaza nitamfunga nikiwa mimi.
Sasa pastor nikamwekea hiyo kazi ya 20,000, haikukaa mwezi. Hiyo ikaisha. Wakati ilipoisha akaniambia ati yeye anajua kuzunguza hiyo kazi ya kuuza kahawa. Nikamwambia sasa nitakutafutia kamtungi ya kahawa nikukombolee kila siku ya 50-50 nalipa jioni, ukijua vizuri nikumbeia yake. Akakataa kabisa, akaniambia nataka mpya. Nikaenda nikamchukulia mpya pamoja na jiko na vitu vingine. Akauza kahawa leo, kesho yake hiyo vitu vyote, mtungi na jiko kila kitu, siku ya vilienda wapi? Siku moja peke yake.
Wacha nikwambie, huyu amekuja ametumwa na ni agent wa shetani. Na wewe unajifanya tunamwekea kazi na ni agent. Yeye mwenyewe ndiye amekutafuta. Na wacha nikwambie, wakati uko na imani umesimama na Mungu, shetani ndiye anatumana agent wa kutafuta.
Pastor, hiyo kazi ya pili ikaisha.
Ikaisha hivyo. Na mtungi hata wewe kujua.
Sikujua na nilinamuuliza sana.
Na hukuuliza mzee. Ama wewe ulienda ukawa mpole sana.
Unajua mimi mambo na vita pastor ama kutukanana, sababu mimi niko na wokovu wangu. Sitaki kutukanana, sitaki vita, sitaki mambo mengine.
Nani alikwambia hivyo?
Sasa namuuliza ananisungusa iko hapa, iko hapa, iko hapa. Kazi ya tatu pastor akaniambia
Nani alikwambia hivyo mzee? Sasa swali iko hapa. Swali iko hapa. Wewe umemsomea maandiko na umesema ya kwamba mwanamke ameolewa, amefanya nini? Na wewe sasa umesema mimi vita hakuna, na unakuja kufunga mtu aje sasa? Wewe ulikuwa unataka kutumia njia gani? Haya, swali lingine ya pili.
Wewe wakati mlipatana, kabla mambo mengine yote mliomba?
Hatukuomba.
Hamukuomba? Alikuwa maombi ikasimika.
Sasa pastor, penye nilikuwa napanga ilizimia, unajua watu wa plot wote walikuwa wananiita pastor sababu saa 9 usiku wakati siku walikuwa wananipigia simu tunaomba saa 9 usiku.
Wakati mlikutana.
Na sauti kubwa sana.
Na wakati umeingisha mtu kwa nyumba mliomba?
Wakati tulipoingia na yeye maombi iliisha. Maombi iliisha.
Yaani wakati waliingia kwa nyumba tu maombi iliisha.
Story ya maombi iliisha.
Ni Mkamba ama ni mkabila gani huyo?
Ni Mmeru vizuri. Nikaenda kasi ya tatu pale.
Mwetu unamjua? Wewe wakati ulikuwa unakaa kwako jirani yako alikuwa nani hapa? Una jirani? Ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa hapo Biafra. Sasa watu wa plot watu walikuwa wananitambua nikiwa pastor kwa ile maombi na kila kitu. Sasa siku nataka vita kwa plot na sababu ananitambua ananijua. Sasa pastor nikaenda nikamwekea kasi ya tatu.
Ya tatu. Na wewe ulikuwa mwanamume mzuri.
Kumwekea kasi ya tatu akafanya
Huyu mwanamume ni mzuri sana lakini.
Nikamwekea kasi tatu akafanya.
Huyu ni mwanamume mzuri sana, wacha niwaambie huyu mwanamume ni mzuri sana.
Sasa pastor vile nilimwekea kasi ya tatu, kasi ya tatu alifanya siku mbili.
Wewe na
Hiyo kasi ya tatu nayo alifanya siku mbili. Hiyo story ikaisha hivyo. Sasa unajua nikimwacha nikienda kazi nikimwacha kwa plot ni jioni nikikuja amepigana na caretaker, watu wa stima, mpaka anapigana na watu wengine na
Ate watu wakiateka kwa nani?
Landlord.
Akona nini naye?
Wanapigana yeye sasa sio anamuulizana nini? Watu wa stima vile vile. Yaani kikuya nakuta vita kila kwa plot kila wakati kila mara. Sasa vile nikaendelea.
Sasa na wewe ulikuwa hutaki vita. Sasa ulikuwa unakaaje hapa na ulikuwa umeokoka?
Sasa
Lakini huyu mtu ulingana vile alikuwa anapigana hata na kiateka na watchman, ni kama hata wewe alikuwa ananyoosha mikono kidogo.
Sasa pastor unajua mimi nilikuwa
Lakini mwanamume haongeangi yote, si ndio?
Nilipiga naye hapana.
Mwanamume haongeangi yote. Wewe sikiza nikwambie. Unajua sikiza nikwambie. Akiongea yote hata ule atapata ataenda akiwa amepanga kujipiga. Akikuja hakuna kupigwa tena wewe. Wewe sikiza, hata kama umeokoka. Wewe hata kama umeokoka.
Sasa pastor,
Sasa wapendwa, hii neno tutahubiriaje? Hebu niambieni tutahubiriaje? Pastor atasema mtu akapigane kwake ama itakuwaje hapa? Kwa maana hapa kuna kibarua. Hapa kuna kibarua. Wewe nyamaza wewe karani wewe tu. Oh ya watu tunaongea na watu wameona ile mambo wamepitia. Ukioa utakuja tuambie. Na wako ule ulikuwa na wao ameenda, ameenda ama ako? Ako. Ako. Ni kama alilenga mambo yako. Sasa siku ile utaweza kumleta, sasa utaongea.
Sasa pastor nikaendelea penye alikuwa anaendelea kupigana kwa ploti na nimwekea kazi tatu akiharibu zote, nikamtafutia kazi ambayo alikuwa analipwa 350 kutoka saa 1 mpaka saa 10. Kufanya wiki mbili hivi. Sasa mahali nilikuwa nafanyia kazi hapo Eastleigh, unajua mimi nilikuwa na kazi mingi. Sasa mahali nilikuwa nafanyia kazi nikamtafutia mbele yangu huko. Sasa penye akitoka kazi baada ya wiki mbili, ile vita ilikuwa huko mpaka huko Eastleigh mahali nafanyia kazi.
Wapi? Na nani? Na nani?
Ya kupigana na watu huko.
Yeye. Kwani alikuwa mlevi?
Sasa mimi mpaka au kwa mlevi. Sasa mpaka hiyo kazi zote zangu nikafunga zote nikaachana nazo nikatoka huko.
Akamalizia kazi hapo ikaisha zote.
Mimi nikatoroka huko nikatoka huko.
Sasa sikizeni, ningewaambia kuna mtu unapatana naye, ukipatana na huyo mtu unafilisika. Baada ya kufanikiwa, ukipatana na mtu wokovu. Na huyo alikuwa amejipanga kidogo, na ndio nakwambia imani yako ndio itakusaidia. Imani yako ndio itakusaidia. Alimpigia mpaka simu akamwambia, akamsomea maandiko. Na akamwambia mwanamke anafaa kuwa namna hii. Na kuongea akajua huyo nitamaliza na yeye.
Sasa pastor, unajua kuna ile sindano pia alikuwa amedungwa. Sasa nikamwambia kulingana mahali mambo imefikia, hiyo sindano usithubutu kuitoa. Mimi sitaki kuona mtoto huko nje. Ndio tulikaa wiki moja, nilisikia akaniambia ati tumbo limsumbua swini, akaenda akatoa.
Sasa pastor, ndio tulipitia hali kama hiyo. Sasa nilijaribu kuzunguka sana, nikazunguka, nani anaweza nitenganisha na uju.
Ukatafuta mtu akutenganisha naye. Ukaomba usaidizi nje.
Sasa naenda kwa pastor, sasa naenda kwa pastor, pastor ananiambia hiyo ndio wako. Pastor, sasa naenda kwa pastor.
Hatuelewi hiyo mzee, unasema nini hiyo? Hatuelewi hiyo.
Wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Waithira wa Ngono, mwingine anaitwa Mwari wa Gitirango. Waithira wa Ngono alikuwa ananyolewa kichwa kila mchana. Waithira wa Ngono akaona bwana yake anamtesha, akasema wacha nikatembelee Mwari wa Gitirango. Akakuta Mwari wa Gitirango naye ako na mzee wake anamshikilia.
Ameshikilia,
Kwa hivyo akamwambia, "Oh, nyintera nisikilie mchoto mzee wangu nikakupikia kachai." Akamshikilia, akaenda kumpikia chai. Akamwambia, kujia mzee wako mimi siwezi kushinda hapa kama nimemshika. Akimwambia nitamweka chini, kinamwambia wewe ijekaozi. Ukiniweka chini utaona. Kwa hivyo unaweza ona unateseka na hii, uende kwa ile kubwa zaidi. Inakuwa hivyo.
Sasa pastor, tuliendelea hivyo.
Kuna mtu leo anateseka, anasema kwangu hakuna amani. Mungu akupatie mzee wa Ndirango, ni wa Ndirango ama ni wa nani?
Pastor, sasa
Kuna mtu anateseka ule wake ako naye, anaona ni mzigo. Unajua hakuna kitu kingine kiko sahihi. Wanawake wameolewa na wale wanaume wameoa. Wakiambiwa siku moja, leo hii Yesu anakuja kuwabadilishia wanawake ama wanaume wote, hakuna angetoka na wake abadilishiwe. Hakuna yule ni nani angesema wangu nampenda? Hapa tutainua mikono tu. Najua hapa tutainua mikono tu, lakini hakuna yule angetoka na wake.
Sasa pastor, unaona vitu kwa nyumba, kama ni meza, kama ni vitanda, nilikuwa nanunua baada ya miezi mbili, mwezi mmoja, miezi mbili, mwezi mmoja.
Hata kitanda.
Vitu vya nyumba vyote.
Wacha uongo. Kana uongo na mzee tu kweli limwe
Pastor mimi
wa mdhokie mno. Usimharibu sana hata kama amekutendea.
Pastor, kuna kitu nasemanga mtu asiongea uongo akiwa kwa madhabahu.
Yeah?
Kuna kitu nasemanga mtu asiongee uongo akiwa kwa madhabahu.
Mimi nasemanga hivyo.
Kwa hivyo sio uongo, na kama ni kiti nikanunua kiti ya sofa set. Sasa pia nilienda kazi kukuya jioni sikuipata.
Kiti imeenda. Huyu mzee ni mzuri.
Vitu vya nyumba kutoka makarai kutoka
Wewe, huyu mtu ni mzuri. Unaenda na mwingine.
Sasa unajua mimi sitaki kulala chini, sitaki kulala kama sasa. Sio kama ni
Na unakuuliza? Unakuuliza?
Kumuuliza? Kumuuliza hiyo vitu alikuwa anaongea.
Vile vitu ataongea hapo. Na wewe mzee unavumilia. Unavumilia.
Pastor, hiyo ni moto hiyo. Yaani ile
Ananiambia hiyo ni moto, hiyo ni moto, wacha tu, wacha tu. Wacha tu pastor, hiyo ni moto.
Sasa pastor, hata hiyo tamaa ya kusema kuoa ama kukaa, hata hiyo tamaa ya kusema ati kuoa ama kukaa.
Hebu ngojeni, hebu wacha tusikie.
Anasema hata hiyo tamaa ya kusema ati kuoa ati kukaa na mtu. Yeje. Sasa pastor, wewe tuliendelea hivyo, tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo. Unajua yeye kuna jirani wa kwa ameolewa kwetu, area kwetu hapo.
Kuna jirani wao wameolewa kwa kwenu?
Sasa vyenye unajua sasa vyenye tulipata huyo mtoto akaniambia tukasungusana naye tukapeleka kwa syndrome, nikamwambia sumwachi uende. Tukasumbuana, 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 tukasumbuana. Tukapeleka pa syndrome hapo, nikaenda nikaambiwa unataka mimi nikamwambia mambo ni matatu. Mimi ukiniachia mtoto mimi nitakuwa sawa. Ama uende na mtoto, kenye mtoto atakuwa anahitaji mimi niko tayari kugharamika.
Utakuwa sawa.
Kama sio hivyo niwakombolee nyumba yenu mkae mbali na mimi, usiwe kanyanga mahali niko, lakini nikuwe na namba ya caretaker. Sasa pia nikamwambia pastor, unajua sasa nikaenda huko kwa Siruni nikasema wacha niache na mtoto. Ikaulizwa utaki kurudiana yeye, nikamwambia hata
Nawaambieni mambo bado. Nawaambieni mambo ba? Mambo bado.
Sasa vile tuliendelea, unajua sasa nikachua, akaniacha mtoto nikakuwa nampeleka daycare.
Mtoto ako na miaka sijui kama miaka 1.5 ama 2. Mimi mambo na mtoto sasa nikakuwa napeleka daycare, nashughulikia kila kitu na nashughulikia.
Akakuacha na mtoto.
Baada kukaa sasa hiyo nimesota sina kakitu. Hata pesa ya kumpeleka nyumbani sina. Ndio nikakaa nikapata pesa mahali fulani ngiri 6 hivi nikampeleka kwetu nyumbani.
Mtoto.
Baada ya kukaa wiki moja nikasikia alienda akamuiba akaenda na yeye kwao. Sasa vyenye alienda nao kwao, sioi waona mbandi wa leo. Sioi muona tangu leo.
Hiyo mwanamke.
Huyo mtoto sioi muona.
Oyo.
Sasa
Na bibi yako wapi?
mimi sijui mahali bibi. Sasa pastor, najua shida mahali ilitokea. Sasa nilisikia aliacha akasema huko nyumbani. Alisema hivi, unajua huko pastor nimejenga nyumba yangu mzuri sana huko. Akasema mwanamke mwingine ataingia kwa hiyo nyumba atamuua. Sasa hiyo ndio habari niliambiwa, alisema hivyo akienda.
Sasa na hii nayo inakuweka wasiwasi. Na hiyo nayo inakuweka wasiwasi.
Hiyo huwezi niweka wasiwasi. Hiyo huwezi niweka wasiwasi hiyo.
Sasa utafanyaje na akikuja unasikia anaongojea?
Yeah?
Anaongojea mwingine akuje.
Hiyo pastor story mimi nilipigia mama yake simu, nikamwambia mama yake ambie msichana wake ajiadhari akae mbali sana na mimi.
Sasa mama ataongea, kwani wakati mliongea mama alikuwako?
Unajua
Ama ni mama mnaenda kunipelekea shinda yenu?
mama nilimuelezea story yote penye kuko.
Sasa mama alikuwa wakati mliachana?
Au kuwa
Haya, wewe ulikuwa mtu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alikuwa ameokoka na alikuwa anamsomea mpaka maandiko. Mbona siku ile alikuja mkuu hapo kuna maandiko nilimsomea? Wakati amekuja hakuna maandiko. Haya, hakuna kuomba.
Hakuna.
Uliuliza Mungu kama
Sikuongea chochote.
nichukua huyu. Sasa hii naendelea kukuambia vile itakuwa. Unajua hapa na mimi nisikuagi mzuri sana. Unanijua hivyo? Mimi naye nisikuagi mzuri sana. Ama nikurumie tu. Nikurumie tu. Kwa maana tukifuata maandiko hapa, utaenda kutafuta mwanamke wako.
Nihurumie hapo pastor. Hapo nihurumie.
Mimi tukisoma maandiko pale, tukisoma maandiko hapa, utamtafuta mwanamke wako. Kwa maana wewe ulikataa, nikukataa ulikataa. Lakini wacha nikurumia kulingana ile shida umepata tu.
Ni kweli hiyo Martin anasema ni kweli.
Nihurumie hapo.
Nilienda akanielezea story nikamwambia
Ile
Bibi akiwa.
bibi yako alikuwa ameondoka. Huyu ni kama jirani yangu huyu. Pale tu Masisi ilikuwa kwao nikaandika Kurungu. Alinielezea hiyo bibi Mkulolo. Kwao ni Mkulolo hapo. Alinielezea
Mimi najua kwao, yes ndio. Mimi najua kwao.
ni kama jirani yetu huyu.
Maana namjua, tena timjui. Huyu ni mtu namjua, ni wa kwetu kabisa nyumbani. Huyu mtu ni wa kwetu nyumbani.
Huyu ni wa nyumbani.
Ni wa tuburu, nako kwani wale watakula shida ni wagani? Wala hata wakutambui ni wagani, ni wa kwenu. Watu wa kwetu hawanitambui mimi. Alimwacha mwadhara. Wale walikuwa wanataka kuacha.
Unajua hata mtu hiyo siku pia.
Lakini hiyo shida ni kubwa. Hiyo shida ilikuwa kubwa.
Pastor, sijawahi kitu kingine kama hiyo, ndio imani yangu ya kwanza, sijawahi vitu vingine sijawahi.
Maisha yako yawe kuona kitu kama hiyo.
Mpaka mahali nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni, kana nikamwambia hiyo mzee, unajua mtoto asipochomeka na moto, huwezi jua kama inachomananga.
Wewe sikiza vile anasema, mtoto asiposomeka na moto, haujuangi vile moto unasomaka mtu. Ndivyo anawaambia leo. Na hii na mimi naambia wengine, wanapuuza neno la Mungu hapa. Wanadharau neno la Mungu, wanapiga kifua, hawajui vile moto unasomana. Mungu watajua wakisomeka.
Unajua pastor, hapa kanisani, hapa kanisani.
Kwa sababu wacha nikuambie, watu hawatadharau Mungu mpaka lini? Watu watapuuza neno la Mungu mpaka lini? Watu watakataa ukweli mpaka lini? Sasa tuhubiri mambo ya watu ama tuhubiri mambo ya Mungu? Tubadilishe ya watu, tupendeze watu vile wanataka. Ama ni Mungu tutamhubiri? Kama ni Mungu, watu watamtii Mungu kama Mungu. Nimewaambia kama ni Mungu, watu watatii Mungu kama Mungu. Wapendwa, tutiini Mungu.
kilio leo. Na siku ile angesikia arudi, angepata ile matatizo amepata hapa. Miaka 4 ni yani ananiambia alikuwa kama ako kwa njiko. Ni kweli brother?
Sasa pastor, nilienda hata kwa sifu hawanisaidii.
Ukaenda kwa sifu?
Naenda police station hawanisaidii. Naenda kwa pastor, pastor ananiambia tu ndio wako. Sasa nikaona Pastor nikaona.
huyo ndio wako.
Sasa nikisikia pastor akiniambia hivyo, nikaona huyu ni adui wangu anataka kuniua, nikufe huyu. Sasa nilijaribu tu nikajaribu tu nikajaribu tu, pia nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu najua mimi nakutumikia tangu wakati mimi sijawahi tenda dhambi wala siwahi fanya jambo lolote libaya, sijawahi tukanana ama kufanya jambo lolote. Mungu mwenyewe ni masaidi, nilikuwa nimesimama na Mungu. Lakini yeye akaya akakuja akanitia kwa majaribu.
Wewe sikiza nikwambie. Unaona wale watu walikuwa wamesimama na Mungu vizuri, ndio wanaambao kujaribiwa, kwa maana shetani anawatumia agent wa kuwatoa katika Mungu. Na hata kwa hii kanisa watu wengi watolewa hapa kwa sababu ya makosa yametendeka kanisani. Ni watu wamewatoa, shetani anatuma watu, anaenda anatoa watu ili apate kuangamiza. Na wengine hata hapa wanalia, lakini kwa sababu ana kiburi fulani kunyenyekea kama huyu sasa baada ya miaka 4 ndiye anakuja kunyenyekea akiwa amemaliziwa kabisa, akiwa hana kitu. Anakuja hapa akisema sasa sina njia, sina mbele wala sina nyuma. Na ndivyo niambia, tuliongea na hapa ukweli, tuliongea na hapa Alhamisi, nilitoa masosi. Alhamisi tuliongea naye pale. Na Alhamisi hiyo nilitoka nikaenda, nilikuja kwako Lucy, nikakwambia nimesikia ushuhuda wako. Nikasema mimi hata sijamwambia kuya toa ushuhuda. Nenda kwasi. Nenda kwasi nyare. Nenda arena amwete uchoka kabisa akiwa mtu mzuri. Hii vita vyote Mungu ili akuokoe, amua kusimama na Mungu. Mungu atakuokoa, ni wa huruma. Na hii kazi ya Mungu, wacheni niwaambie, hii kazi ya Mungu msicheze naye. Amen. Sasa Martin, unatakaje?
Sasa pastor,
wewe tusikie vile anataka. Hebu tusikize, hebu tunyamaze. Kuna yudhi wako mahali hapa. Unajua kuna wengine nimekasha wasimame vizuri hata wanaanza kuepa. Kuna wengine nisema yudhi simame vizuri, wakaepa. Wakaona pastor ni mwana wa simu. Nikisema hapa madhabahu hii nimekataa mambo hii na hii na hii na hii, nimekataa. Mtu anatoroka. Unaenda kanisa ingine. Watatafuta Mungu mpaka Mungu watakuja kujua hii si neno langu. Si neno langu, na kama ni langu Mungu anafaa kunihukumu. Wengi wameepa hapa hata saa hii. Na ndio Mungu ametuma huyu akuje sasa asundie, ukiepa vile inatendeka, ongojeeni mtaona. Miti niliwaambia, niliona nimetengeneza miti mizuri kwa hii madhabahu, nikaona watu kwa ndoto, na nikakusimama kwa hii madhabahu nikawaambia, nikaona kuna miti nilikuwa nimepanda miti, nikalea ikafika kiasi hii, ilikuwa mzuri sana. Mtu mwingine akakuja akang'oa, akaenda akapanda kwa shamba lake. Baada ya kupanda katika shamba lake, akarudi naye ikiwa imenyauka, nikarudishiwa miti ikiwa imenyauka. Angalieni, niliwaambia hiyo neno kwa hii madhabahu. Niliwaambia kama si neno la Mungu hamukiona huwa akirudi. Na ndio huyo amekuja akiwa mmoja na bandu, mambo bandu. Mtajua mimi
Sasa pastor wakati alipoondoka ndio niliweza kupata nafasi kurudi kanisani. Nikarudi kanisani nikamtumikia Mungu, lakini venye niko mahali pale bado nakumbuka mahali hapa. Yaani mimi nilikuwa mahali tulikuwa tunaenda kanisa moja pamoja na Solo. Nilikuwa wa praise and worship hata nikikuja.
Ulikuwa na solo.
Sasa mimi nilikuwa praise and worship huko na pia kanisa lingine mahali nilikuanga, nilikuwa nimeshaingia mahali pale.
Ulikuwa umeingia ku praise and worship.
Hata nikikuja nilikuwa nimetoka kwa hiyo tunakuwa coordinator. Sasa lakini akili yangu ilikuwa yani hata kama nahubiri kila kitu, lakini akili yangu iko hapa. Na ile sababu ilikuwa inatuma nikumbuke hapa ni maushuhuda yale ambayo nimeona.
Na ushuhuda.
Kuna wakati tulikuwa kwa hiyo kanisa ya Mabati, kuna mama mmoja alikuja mguu yake kama iko sawa, tukiwa kwa mkesha. Mama aliimba mpaka akapona, kama tunaangalia hivi na macho yangu.
Yule alikuwa atembei.
Hayatembei.
Alikuwa Mama Sandra aliyemleta, alikuwa atembei. Brother wa, sister wa James. Ule alikuwa atembei kabisa.
Kulikuwa siku ya mkesha. Mwingine nikakwambia mambo na Lucy. Lucy unajua unijui, lakini kuna kitu ulisemanga. Hadi ule kaka kwa roho yangu.
Alisemaje? Alisemaje?
Lucy kuna wakati alisimama akasema, alikaa siku moja akafikiria akajiuliza, ni mtu anakaa na watoto wake hapa Nairobi na anawasomesha. Na pastor akamwambia siku moja itakuwa hivyo. Na sasa uko na wao.
Watoto wa sasa wako wapi? Sasa watoto wako wapi?
Yaani ilikuwa ni kama maajabu sana.
Wako form 4. Form 4.
Sasa unaona watoto wako wapi?
Yaani
Wako form 4. Wote wawili wako form 4.
kwa hivyo Lucy alikuwa anaona kama ni maajabu sana, ni maajabu.
Kuwa na watoto Nairobi na wanasoma.
Alikuwa
Na sasa hii Lucy unapilipigia kila zingine pesa, mambo ni mbaya. Akumbuki yale alisimama kwa madhabahu, yani hapa akasema ati ni mtu anakaa Nairobi na anakaa na watoto wake na wanasoma. Nikamwambia Lucy, hao watoto watasoma. Saa hii kumbuka Lucy wako form 4. Mwaka huu anamaliza.
Na hata wasista wake saa hii ako huku miaka ngapi? Akalikuja akiwa ako class 7 saa hii.
Mwali nyinyi mnataka Mungu gani?
Alafu mwingine naye ni Karo.
Na hiyo Karo. Na zingine naye ananipigia kelele hapa.
Karo pia ushuhuda wake ilinitia nguvu sana. Nimeona hapa kuna Mungu. Kuna watu wengine kuna
Lakini kuna watu hawaoni Mungu, brother.
nimeona.
Kuna watu hawaoni Mungu hapa. Na waone huruma. Kwa maana wengine hata mimi mwenyewe wananidharau. Hata mimi mwenyewe wananidharau. Hawatambui. Na wakati imefika mjue kuna Mungu mbinguni.
Na watu wengine nao ni revelation yote penye iko. Wale tulikuwa nao kwa wanajuzi. Nimeona umeenda level nyingine, Mungu amewabariki, Mungu amewainua. Ijapokuwa mimi peke yangu ndio nilipotea. Lakini maandiko inasema katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7, kuna tumaini mtu uliokatwa kuchipuka tena.
Shangilia Bwana Yesu, kanisa la Bwana. Kuna matumaini hata kwa mtu uliokatwa.
Chipuka tena.
Nimekuambia aje, neno lolote nitakalolisema kwa hii madhabahu kama litakuwa langu alitatimia. Niliwaambia mtaona miti ikikuja. Miaka ngapi imepita? Tumepita miaka ngapi wakati nilikuwa nasema hivyo? Ine hapo. Nilikasema nimeona miti ikiwa imeng'olewa mahali hapa kwa samba. Samba langu, na samba si langu, samba la Mungu.
Ya Mungu.
Na nikarudishiwa tena 2024 tena hiyo mambo ya hiyo miti. 2024 kumbukeni. Muombe sana. Na nikawaambia 2024 nilisema hii maneno, nikaona watu wakiwa wametoka kanisa. Nikawaambia nimeona miti imeng'olewa mahali hapa na itarudi ikiwa imekauka. 2024 ni wangapi walikuwa kanisani wakati niongea maneno? Na ukweli kumbuka hii kanisa vile watu wametoka hapa. Na muangalie kama ni Mungu alikuwa ameniambia. Hakuna kitu Mungu atatenda mahali hapa bila kuambia watu. Mtakuwa mmeambiwa. Kwa sababu watu ni wenye kichwa ngumu. Lazima wakutane na Mungu ili wakubali.
Sasa pastor, nikaona kama ni ndoto yangu nataka kuuawa. Sababu kuna kitu nilisemanga hata kaidi zinarudianga tena. Mimi parking yangu ngari iko hapa. Na nyumbani kuna parking pia nimeweka ya ngari. Na liwalo na liwe.
Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali imefikia pastor, mimi kwa mashuhuda ya madhabahu. Kwa hivyo Lucy, ujue ulijenga watu wengi sana, hata kama sio mimi peke yangu. Na watu wengine kama Revelation tena wamenijenga sana, wameenda level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuteleza sio kuanguka.
Wewe unakumbuka wakati ulikuwa tunakula kwa Mama Sandra? Unajua siku hizi Mama Sandra kwa hata na ngari hapo, ameweka ngari hapo. Unajua hivyo? Na wengi hapa wamebarikiwa lakini hawaoni hiyo Mungu. Na watu hawatoki hapa si ya kwamba hawaoni Mungu. Pastor ameniombea sasa nimepata. Kwani ni pastor anasaidiana? Ni pastor anapeana, si ni Mungu? Sawa. Waenda sawa utethina na nte kuthiatani na nte yo kuthanga. Ndinte kuthangani. Lakini ketha ni pastor wotumirwo ure kama leo tumirwo buo. Sasa wacha brother nikuombea, wacha tuishie hapo.
Kwa hivyo pastor, nimeona mambo mengi kwa hii madhabahu, nimeona Mungu ameonekana.
Sasa imeisha. Wacha tu tukuombee tumalize ibada. Sawa, hiyo mahubiri imetosha. Na nyinyi mkahubiri hiyo. Mkahubiri hiyo, uambie watu kuna wengine wana madharau na maringo kwa kutakutenda neno la Mungu. Mtu anatoka hapa kwa madharau kwa sababu anataka atunaambia mtu atumikie Mungu vizuri. Kuna mwingine nilifanya makosa hapa kumwambia hii madhabahu haitaki rasta. Na hata nimeambiwa siku hizi, naambiwa siku hizi ameenda. Sasa ili usiende hapa kwa madhabahu tuweke rasta. Nimetuma Njoro, nikatuma mwalimu, nikatuma Kabaya. Ito tafadhali hii madhabahu mimi nakuheshimu kama mtu wa Mungu, nena nyoa nywele. Haitakuwa hivi. Nimeenda. Nimeenda. Sasa tutatumikia. Wacheni hata Mungu anitoa katika hiyo tume. Kama ni hivyo mtanikandamisha. Kama ni hivyo mtanikandamisha, wacha hata ikae Bwana. Lakini nitaongea ukweli wa Mungu. Liwe liwalo, hata muende nyinyi, nitaongea ukweli wa Mungu. Sasa ni kwa sababu ya kutumana hata mimi tu tafadhali sitaki hii jambo tafadhali. Hata hiyo pastor anakemea watu sana.
Pastor, unajua hata wokovu.
Ni mbangani mahubiri yaka tomera cheni loi. Nipangie ile mahubiri nitakuwa nahubiri hapa. Nyinyi mnipangie kwa sababu sasa nakemea watu, sitaki kuona watu. Kama nitafanya namna gani? Aya, tutotara we. Mpatie Lucy mic. Itware no Meru.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kila ushuhuda pastor ametoa hapa, mimi hata nimeshuhudia ya ile kanisa aliambiwa atoke kabla ifungwe.
Ngoja sikia, sikia.
Hiyo kanisa niliona mahali iko na ukweli iko na kifuli na haijawahi funguliwa.
Saa hii tunaongea na wewe 18 years, 18 years.
Tena.
Miaka 18. Hiyo kanisa nilionyesha Lucy wakati tulikuwa tunaenda huko. Nilionyesha Lucy hiyo kanisa ndio hii ile nilikwambia itafungwa. Saa hii haijawahi kufunguliwa. Na Mungu aliniambia toka kwa hiyo kanisa itafungwa. Na kama nyinyi mnataka Mungu anitoe hapa, Mungu atanipeleka mahali nyingine. Kwa sababu hawezi Mungu, sitahubiri mahubiri yenu. Mimi niko tayari hata kwenda. Niko tayari. Kama Mungu anaona mmekataa, alinitoa mahali nyingine. Mimi siku ile tulikuwa Masisi. Chief mwenyewe wa ile area aliniita. Akaniambia na MC Karemi. Aliniambia lazima pastor nikanyaga wewe kanisa. Muongoje muone kama watakuja hapa. Aliambia hata chief. Akamwambia lazima tuende kwa hii kanisa hiyo pastor. Nyinyi mkiona kama mnanilingia hapa mnanitisha, Mungu anaandaa mahali nyingine ya kwenda na nitaenda. Tulikuwa na wewe. Unitaje kwa jina yangu yote mawili na hata watoto wangu wataje. Nyinyi hapa ni madharau. Nyinyi hapa ni vile mnataka, mnanipeleka vile mnataka kwa sababu ati nakemea watu.
Hapa Horizon wanaongea mambo ya kanisa vizuri na kanisa inakaa hivi, wanaongea vibaya na wako hapa.
Na kama gugu angati.
Na watangolewa mpaka neno la Mungu lisimame. Nimesema watangolewa kwa hii madhabahu.
Kabisa.
Mtu yote ameona muujiza kwa hii kanisa na anaenda kinyume na hii kanisa, Mungu atamng'oa.
Na muondoe.
Ili injili la Mungu lisimame Bwana.
Ndio.
Mungu asidharauliwe.
Kabisa.
Sasa tufanyaje? Si miujiza waona. Si makosa wananiambia pastor unafanya makosa wewe. Si ya kwamba pastor huyu pastor ni msalati. Si ya kwamba pastor ni muongo. Si ya kwamba ni mwizi. Hapana, unatukemea. Ai. Mimi nikutaka watu wakae na familia zao mzuri. Watu waache dhambi, Mungu awabariki. Hiyo ndio shinda yangu. Piga magoti hapo brother. Rudia Bwana Yesu atakuokoa. Aya, mwingine anataka kuokoka akuje. Na kama umekaa kwa kiti unaokoka, unakaa kwa kiti unaokoka, unakaa kwa kiti unaokoka, Mungu akukutanisha na huyo mwanamke. Huyo mwanamke ndiye anapatia sasa. Huyo mwanamke akupatia adhabu. Kwa maana neno limehubiriwa hautaki kusikia. Kuna mwingine anataka kuokoka na kuna mwingine amerudi nyuma. Kuna mtu mwingine amerudi nyuma. Ulikuwa unatumikia Mungu vizuri, ukaacha Mungu, ukafanya vituko. Mungu hata kusamehe. Hata kama unaitwa pastor. Pastor si hiyo ni jina. Unaitwa pastor na unajua kuna vitu unafanya vitendei. Piga magoti hapa. Uokoke, rudia Bwana Yesu. Kuitwa jina pastor si kazi. Pastor wako wengi sana. Unasikia alikuwa anaitwa pastor. Hii shetani yako angalia pastor wake. Kuna mtu alikuwa ameokoka vizuri. Na unajua wewe njia zako haziendi vizuri na Mungu. Kuja hapa. Utakatalia kwa kiti saa hii. Lakini siku ile utasimama hapa kwa aibu. Utachangaa, utasimama kama hiyo. Pigia hao makofi anapokuja. Bado kuna watu wamebaki. Bado kuna watu wamebaki wamejipiga kifua. Jipige kifua lakini utasimama kwa hii madhabahu na aibu. Aibu utakayoiona, dunia yote itajua aibu yako. Mungu aliambia Daudi, alimwambia umetenda dhambi hii kwa siri, lakini na mimi nitakuaibisha mbele ya Israeli yote. Wale ambao wamefanya dhambi hapa na wamekaa kwa siri, Mungu awaibishe mbele ya watu wote. Kama utatoka hapa, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Mzigo wake mwenyewe
Kila mtu atatoa habari
mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
siku hiyo.
Siku hiyo inakuja.
Unajua kazi yangu ni kuvumilia watu. Mimi kuna watu navumilia. Watu ambaye nakuvumilia. Unafanya mambo vituko. Nakwambia tafadhali hii haifai. Wewe unaniona mimi kama wazimu. Na wewe unajua kuna vitu unafanya havipendezi Mungu na bado unaendelea. Leo wacha kujipiga kifua. Rudia Bwana Yesu. Atakuokoa na atakuondolea aibu. Hautaaibika. Ni afadhali uaibike mbele ya watu siku ya leo moja kuliko kuja kuaibika miaka 4 kama huyu. Baada ya kurudi baada ya miaka 4 anarudi akiwa na machozi. Na umesikia akisema tafadhali, hiyo ilikuwa ni moto. Kuna mtu amebaki anataka kuokoka. Kuna mtu unajua, wacha nikwambie. Hapa nitatangaza uone kama tumeenda. Moyo wako unajua kile kiko ndani yako. Roho moja inakuambia toka, ingine nasema mimi unajua sasa nitatoka mbele ya watu. Kabero thaka. Wesulo no thaka ububwaku. Kaberae. Uthaka bo kaberetere. Siku ya kuaibika. Utaibika mbele ya watu wote. Kwa sababu Mungu si wa kwenu. Mungu si wa kwenu. Kuna mtu mwingine amebaki. Nasikia roho ikiniambia kuna mtu amebaki. Kuja tafadhali. Roho moja inakuambia utoke, ingine inakuambia hapana. Hiyo roho inakuambia kuna mtu arombi. Hebu simameni tafadhali kidogo. Na kuna mtu nataka, sitaki mchoke. Na kuna mtu nampatia dakika moja. Kuna mtu nampatia dakika moja. Kuna mtu nampatia dakika moja atoke. Nasikia roho yangu ikiniambia kuna mtu amebaki. Na ni afadhali mtu mmoja kuokoka. Afadhali kuliko watu 100 kupotea. Mpigie makofi anapokuja, ndio huyo. Ndio huyo. Pigeni magoti sasa mbele za Bwana. Tupige magoti. Kwa maana roho ya Mungu hawezi kudanganya. Kuna mwingine amebaki, lakini huko sababu amekataa kusimama, wacha tu. Huyu amekataa kusimama, lakini nasikia roho ikiniambia kuna mtu mwingine amebaki na analinda heshima yake. Analinda nini? Heshima yake. Lakini baada ya kulinda heshima naye, Mungu alikuwa amempatia nafasi ili ambadilishe. Haraka haraka ili situombea hao wamekubali. Haya, mpigie makofi kwa sababu Mungu amesema alikuwa amelinda heshima yake na alikuwa sasa Mungu amesikia sauti ya Mungu. Ndio huyo. Na Mungu amekusamea brother. Roho wa Mungu hawezi kuongea uongo. Roho wa Mungu ameniambia, Mungu ameniambia amelinda nini? Heshima yake. Mungu ataitwa Mungu wapendwa. Na Mungu ataitwa Mungu wapendwa. Nashukuru Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye nguvu kwa sababu ukweli roho wake akiongea anaongea kwa ukweli. Bwana Yesu, Baba, nakushukuru, napiga magoti mbele zako Jehova, kwa sababu Mungu neno lote umewahi kuniambia, Mungu hujawahi kudanganya. Na kushukuru na kuinulia sifa hii katika kiti chako cha enzi Jehova, kwa maana wewe u Mungu na utukufu ukurudie siku zote hata milele. Baba Mungu wa mbinguni, ni wewe umeongea mambo haya. Uliniambia mambo ya miti, nimeona yakitendeka Jehova. Na 2024 ukaniambia tena, na watu wengi wakakuja mwaka huu, wametoka wengi kwa kanisa. Jehova, nimepiga magoti mbele zako kwa maana neno hili si langu. Na siongei jambo hili kwa sababu ya majivuno wala kujionyesha, bali ni ili niongee neno lako ulionipa Jehova. Na Mungu wa mbinguni, najua ya kwamba neno lote nimelinena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu, hawa wamepiga magoti wasamee. Hata Brother Martin Jehova, yeye alikosa kusikia neno nilipolinena, amerudi hapa baada ya miaka 4 kwa masozi. Jehova, nakuomba msamaha ukawasamee Jehova. Nimepiga magoti mbele zako Jehova, kwa sababu ni wewe ulionituma, sikujituma Jehova. Baba Mungu wa mbinguni, napiga magoti mbele zako, ningekuomba ukawasamee. Nakumbuka sana iliyopita nilipiga magoti mbele yako tena, ningeomba usamehe watu Jehova, kwa maana si ya kwamba hawayaona miujiza, wameona yale yote umeyatenda, lakini Jehova wanapuuza. Na kuomba msamaha Baba, na kuomba msamaha Mungu wangu. Baba, ukawasamee na ukawasamee na ukawatakase Mfalme, kwa sababu ni neno lako litakayesimama. Baba Mungu wa mbinguni, ukweli wako utakayesimama. Asante Baba kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Asante kwa kuwa Mungu unaokoa. Asante kwa wema wako. Asante kwa nguvu zako Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu utawalaye katika nguvu zote. Watu hao wamepiga magoti, na wakati wamesikia sauti hii wakapiga magoti.
Mungu nakuomba ukawasamehe na ukawabadilishie maisha. Baba Mungu, wasiteseke tena katika jina la Yesu. Rabashanda rabarima. Hallelujah. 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 Asante Bwana. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mungu tena ananikumbusha mambo niliyowaambia hapa Sunday. Nikawaambia nimeona pastor amekaa kwa kile kiti nyuma pale. Na wakati niliona akikaa pale kwa ile kiti nyuma, niliona akichukua akifuta washirika akienda na wao katika hii kanisa. Na Mungu akaniambia, nimekumbushwa wakati nilikuwa naomba, akaniambia wacha nitakuonyesha yale mambo yatatendeka baada ya hao watu, kwa maana wamekataa kusikia. Wanataka kufanya mambo yale wanataka, hawataki kumtumikia Mungu. Wametoka kwa kanisa kwa sababu wameambiwa makosa. Mungu akanikumbusha tena niwakumbushe ya kwamba kuna pastor ako pale nyuma anawafuta nyuma, na ni pastor. Akaniambia waambie makosa waende, waambie makosa yao waende, na mimi nitakuonyesha kile kitu nitatenda. Mimi sijui kile Mungu atatenda, mimi sina habari, lakini yeye mwenyewe aliniambia hivyo. Na muangalie muone kama siku moja itafika niwakumbushe hii neno kama niliwaambia. Siku itafika niwakumbushe. Mkiona kwa matendo ya Mungu kama vile mmeona kwa huyu. Nilikuwa nawaambia mambo ya miti, watu wakanidharau, wakaona mimi mtu wa kuongea tu, kwa sababu watu hawataki kumtumikia Mungu, wanataka kutumikia mambo yao. Hawataki utakatifu, wanataka uchafu. Nimewaambia tena leo, angalieni muda utafika, nitakuja na wao ndio watakuja kuwakumbusha haya mambo nimeongea hapa. Wao ndio watakuja kuwakumbusha. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Inueni mikono mbele za Bwana. Inua mikono yote miwili. Inua mikono miwili yote mbele za Bwana. Usiogope brother, Mungu atakubariki. Ukipenda Yesu, Yesu anakupenda. Haijalishi ni maisha gani umepitia, lakini Yesu Kristo atakuongoza. Na nyinyi mkisha kuokoka, tumikieni Bwana Yesu. Simameni na Mungu. Muache mambo yote mnafanya ambaye hampendezi Mungu, na Mungu atawabariki. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, uniokoe.
Nimekuja mbele zako, niokoe.
Asanti kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Asante kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na kuomba unisamehe, unisafishe
Na kuomba unisamehe, unisafishe na damu yako iliyomwagika, niweze kuwa safi katika jina la Yesu.
na damu yako iliyomwagika niweze kuwa safi katika jina la Yesu.
Yesu, leo hii nimenyenyekea, nimeondoa uume wangu, nimeondoa kiburi zangu, nimeondoa makali yangu, nimeondoa hasira yangu, nimekataa dhambi leo katika jina la Yesu.
Yesu, leo hii nimenyenyekea, nimeondoa uume wangu, nimeondoa kiburi changu, nimeondoa makali yangu, nimeondoa hasira yangu, nimekataa dhambi leo katika jina la Yesu, na kuomba yote niliyotenda unisamehe, unitakase, unioshe, niweze kuwa safi katika jina la Yesu.
Na kuomba yote niliyotenda unisamehe, unitakase, unioshe, niweze kuwa safi katika jina la Yesu. Laana zote zilikuwa zinanifuata, maroho yalikuwa yananiandama, leo nimeokoka, hayatanisumbua tena katika jina la Yesu.
Laana zote zilikuwa zinanifuata, maroho yalikuwa yananiandama, leo nimeokoka, hayatanisumbua tena katika jina la Yesu.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Amen.
Amen.
Kanisa, tushangilie Bwana Yesu kwa sauti sasa.
Hey, hey. Glory be to God.
Kwa maana watu wakiokoka na waache dhambi, kanisa hii haiwezi kuwa ya waongo, walevi na hao wote hawezi kuwa kwa hii kanisa. Kanisa hii itakaa na watu watakayempenda Kristo. Itakaa na watu simameni brother, simameni, simameni.
Itakaa na watu wameokoka. Si watu washarati. Hapa washarati hakuna. Hapa usharati hakuna. Na mwenye kutaka kwenda afanye nini? Hapa usharati hakuna. Hapa tulegezi kamba. Na kama kuna ule alidhani alienda akatutisha, atutishiki. Bado tunasimama na nani? Kwa maana hata mimi mwenyewe siwezi kumtisha Yesu.
Ukweli.
Mimi nitamwambia Yesu namna gani?
Hakuna.
Hata mimi nikifanya kitu kidogo hakifai, nitaondolewa. Kwa hivyo Mungu ako katika haki yake na itasimama kuwa haki ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hivyo sisi sote, nikiwa pastor wenu, mimi ni kuanza mimi na nyinyi tunyenyekee mbele ya Kristo. Tumwambie kama tumekosa, Bwana tusamehe. Tuachane na dhambi. Hakuna kitu kingine. Mbinguni nikienda sitaulizwa ulihubiri sana. Hata kama nitahubiri dunia yote na nimekataa Mungu. Biblia inasema moto mkali unaniongojea, moto wa jehanamu. Mimi pastor. Je, kama mimi hukumu itaanza kwa madhabahu? Je, na wale washirika? Biblia inasema hukumu itaanza wapi? Mama Sami, kaa kwa kiti hapo ukifurahia. Lakini wewe umenyamba nero kanjiri wareko. Ndo kuita ni nya wewe. Otewa nkoita na ndo ikura kurenkiwa. Hakuna. Hapa hakuna zapanganga. Na mimi nakwambianga hata uko kwa nyumba. Mimi hata huyu namwambianga. Wacha vitu na sarakasi. Amen. No kweli hati uma. Utaweza kuwa mko pastor na wewe bwana. Pastor na kila mtu na mrio, mtu na mrio wake. Mtu na mrio wake bwana. Kwa hivyo jipange. Mama kanisa unaimba imba hapa. Wewe Mama Sami. Uanjelinya wewe. Aila tukora tuma. Ndio kweli ama sio kweli?
Ukweli.
Sio kweli. Inueni mikono. Kweli watu wa Mungu. Inueni mikono mbele za Bwana. Yeah. Kinyana bako nebera buga bugombeta bwa Bwana pa pastor ni pastor reko. Watoto wangu hao nawaambianga msiseme ni mtoto wa pastor. Usiwahi kuniambia wewe ni mtoto wa pastor. Pastor ni wakati unatumikia Mungu. Mambo pastor wangu wote ni bebe si wangu mimi mwenyewe na wewe baba yako. Wewe ombea ni mwana wa pastor. Bako atembelao. Hawaniambii hivyo. Na hata wakati nachukua kiboko, mimi sikuangi kama pastor, kama mchachi. Kwangu hakuna mambo ya pastor nyumbani kwangu. Hapo ni mchazi. Kwa maana ukilegea shetani anaingia kwa watoto. Anakuaibisha kuwa pastor. Inueni mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuinua kwa sababu ya wapendo wamekupokea Bwana kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Maroho yote alikuwa anawakandamisha na kuwatisha katika maisha, leo hii nimewaondolea kwa jina la Yesu. Kutoka siku ya leo nimewawekea mikono, Baba Mungu, hiyo imeondoka, hawatasumbuliwa tena, hawatateseka tena katika jina la Yesu. Brother, kutoka leo mateso nimeyaondoa kwako. Ukioa uoe na upate amani katika jina la Yesu. Au hiyo haitakurudia tena, kwa maana Yesu amekuokoa katika jina la Yesu Kristo. Pokea brother, kutoka leo yale yote yalikuwa yamekatalia kwako, yalikuwa yameshindikana kwa ajili ya kumrudia Kristo. Hakika Yesu wa Nazareti, Mungu mkuu, akulinde na akuokoe. Hayo ya kutoka leo nimekuwekea mikono yangu, na najua ya kwamba kutoka leo maisha yako yameanza kubadilika. Haitakuwa vile ilikuwa tena Chakayo. Chakayo majina ulikuwa umeitwa ya zamani, kutoka leo Mungu akakubadilishie. Kwa maana yani haukujiona, yani heshima yako umeliweka chini na ukamgeukia Yesu. Yesu naye akubariki na akubadilishie maisha yako katika jina la Yesu. Bwana awabariki. Na waandike Pastor bila umeandika na simu zao, na ufuatilie.
Tukutana na wao kidogo after kanisa
Na ufuatilie vizuri, uhakikishe hao watu wamekaa vizuri.
Tukutana na wao dakika 2, sitawaweka sana, alafu waondoke.
Yeah. Na hiyo ndio kazi mnafanya nyinyi. Watu wakiokoka hapa Pastor Njoroge, Msiwe hapa mnaona vile shetani anaangamisha watu. Mwe mnafuatilia wale watu, mnahakikisha wako sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sema amen. Kwa hivyo Mungu angalii kanisani mahali unakaa. Sawa. Wacha tumuombe. Wacha tuombee kijana yao ako hospitali, mapepo yanajaribu kuandamana na yeye, na Yesu apate kuonekana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kuamini Yesu Kristo Mungu mkuu, Mungu wa ajabu na utendaye makuu na ya ajabu, vile tumekuona kuwa Mungu wa ajabu. Ile habari tulisikia ya kwamba huyo kijana anapona, tunajua kwamba hakuna hatari yoyote inaweza kukushinda Bwana Yesu. Baba, nimetuma neno hili kwa huyo kijana. Neno lako nimelituma akapokea uponyaji. Baba Mungu, unakamtoa hospitali ili jina lako lipate kuinuliwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombee wale wanatutazama na Mungu amani apokee sifa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya watazamaji mahali walipo. Mungu ukawabariki, ukawashindishie neema na jina lako likapate kuinuliwa mfalme. Bwana Yesu, najua ya kwamba wewe ni Mungu utendaye makuu na ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Na kuamini Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji mahali popote alipo, kambariki, kamshindishie neema katika jina hiyo neno likawakomboe. Hiyo neno likawakomboe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Bwana Yesu apokee sifa na heshima na utukufu katika mambo yote. Najua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Amen. Amen. Kitu ingine ya ajabu, niliambiwa kule nyumbani Meru,